Najua umekubali. Njoo basi niambie.
Unajua brother, mimi siwezi. Inawezekani bwana, masharti yake mganga yamekuwa magumu, eti nilale na mama yangu na hata akifa nisiende nisihudhurie kwenye msiba wake. Ah, mimi siwezi bwana. Mimi kwa nini samani? Kwa nini wewe ulifanyaga hivyo hivyo?
Papa, naomba usinichanganye. Naomba usinichanganye. Isitoshe mimi nakuheshimu jua. Usizani unakuja kuniambia kirahisi rahisi eti uwezi. Yaani kirahisi rahisi unakuja kirahisi. Hebu rudia, rudia. Unasema?
Bwana sikia bwana, mimi bwana papa kama ndio hivyo mimi nimeshindwa bwana. Acha tu niende na maisha yangu ukatamkaa hivyo nirudi nyuma poa tu bwana. Mimi nishashindwa mambo hayo.
Sikia nikwambie. Unajua mimi ni superstar mkubwa. Dunia nzima inanijua. Alafu isitoshe wote nawapeleka kwa mganga, hamna mtu ananiangusha. Wewe utakuwa ndo mtu wa kwanza kunitia aibu na sitaki unitie aibu. Nimeshakwambia utaweza.
Ah, mimi siwezi bwana.
Mbona papa?
Baba achana mimi bwana, mimi siwezi.
Papa.
Bwana sitaki biashara hiyo tena, imeisha.
Hivi ni vitu gani hivi? Eh? Siwezi nikajizalilisha. Alafu amepewa masharti machache. Yaani kutembea na mama mzazi. Mama akifa usiende msibani. Masharti gani magumu haya? Mimi nitamwambiaje mganga? Akia Mungu na mtoa kafara. Aweza akanizalilisha. Mimi naishi maisha ya kifalme. Naishi maisha ya kitajiri. Angalia nyumba naomiliki. Afu ananiambia mambo ya kijinga kabisa. Akia Mungu alai. Mimi kama Zumba Greda nikikuacha mzima wewe, niue mamangu mzazi niliyemtoa kafara nikamzika makaburini na damu yake nikainywa.